Jina yangu ni Peter Gitonga Njiru aka Weche. Mimi nimechaguliwa na chama ya Jubilee Wamumu Ward. I'm an MCA elect. Saa hii mimi ndio nimechaguliwa na Jubilee Kirinyaga mzima, na Kirinyaga tuko na ward 20. Hizo ward zote zilikuwa ni kama watu wote wamechaguliwa na UDA. Mimi peke yangu nilichaguliwa na Jubilee. Wave ya UDA ilikuwa juu sana, Bwana Muriithi, na lakini niliwezana nayo kwa sababu ya kukaa na Wanjiku wangu. Mimi nilikuwa nakaa na Wanjiku wangu tangu 2017. Nimekuwa na wao wakati kuna harambee, kama kuna wakati wako na mashida nimekuwa na wao. So wakati nilikuwa nafanya kampeni zangu sikuwa na shida juu wao wote walikuwa wananijua. So nilienda nyumba kwa nyumba na at least nikisaidiwa na watu wangu wenye nilikuwa nimechagua kwa kila kijiji, na walikuwa wanaenda wananiombea kura kama siko, kwa sababu singeweza kuingia every household. My closest rival alikuwa anaitwa John Baptista Kanga na nilimpea kura kama 350, lakini yeye pia alikuwa na UDA na wave ya UDA ndio ilimsaidia akakuwa close to me. Kama alinipea kampeni kali sana, lakini hiyo ni mzuri, ilifanya ni changamke kabisa. Peke yangu, Bwana Muriithi, hakuna Jubilee ingine nisijasikia. We are 20 na mimi ndio peke yangu niko na Jubilee. Wawili walichaguliwa na TSP ambayo iko mlengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo hiyo ni kama UDA tu. Hiyo ni direct, mimi ni minority leader already wa Kirinyaga County Assembly, na nashukuru watu wa Wamumu sana kwa sababu walinichagua wakanipea kiti na tikiti ya Jubilee, na hapo hapo wakawa wamenipea mpaka minority leader. Sasa saa hii mimi nimeamua kufanya na serikali yenye iko. Nashukuru Gavana Anne Waiguru kwa kuchaguliwa na kura mingi kuliko wale wote walikuwa wanang'ang'ania kiti ya gavana. Sasa yeye ndiye atakuwa gavana wangu na sitapiga yeye, na tutakuwa tunafanya kazi tukishirikiana na yeye, and I think we shall help people from Wamumu kushikana na yeye. Muriithi, wakati unaanza kupiga gavana ama mnaanza vurugu na gavana, yeye ndiye anakuwaga na ile rasilimali ya Kenya yenye imetoka kwa serikali kubwa, na yeye ndiye ugawa hiyo mali. Kwa hivyo mimi najua ubaya kupiga gavana, yeye akikasirika kama msikizani itakuwa ni shida kwangu, kwa sababu na watu wangu wa Wamumu, kwa sababu sasa ile pesa inafaa kwenda kwangu inaweza kuwa ngumu kuachiliwa na gavana.
Ndũgĩũke kũrĩa tũrathiĩ na twanjie gũcira.